Kurupukurupu kutoka nyumbani mpaka kwako. Vipi asubuhi asubuhi hii?
Shoga yangu we acha tu. We shoga yangu wewe unamjua yule kakaangu.
Namjua ndio.
Ndio hivyo ndugu wangu nikasema hapa nina jambo. Tu nimekaa nalo muda. Tu nimekaa nalo muda so.
Jambo gani hilo?
So kakaangu kajenga nyumba.
Kajenga nyumba wapi?
Sio kwa ile nyumba pale kwa pale wangu mnasema yeye mtu wa Tanga, mtu wa Tanga. Kakaangu sio ndo kajenga.
Usiniambie.
Eh. Kwa shoga yangu. Wewe unataka kumuona kakaangu?
Yaani kakako anakuja. Basi sawa, haina shida.
Wewe utamuona?
Nitamuona saa ina shida. Mimi naenda.
Kwa hiyo utakuja?
Nitakuja. Nitakuja shoga yangu. Mimi naenda eh.
Ah, shoga yangu karibu.
Haya, asante.
Ila shoga yangu si inatakiwa.
Haya poa, usijali. Lakini ndio hivyo na mimi ndio nilivyokuambia.
Haya. Ngoja mimi nikafanye zangu za kwangu.
Wewe tena sasa hivi unataka kwenda shule unaanga sasa hivi wakikukuta huko mtaani.
Mkuu, huwezi amini, mshirika wako Selina amegewa siri.
Nini? Nini? Siri gani?
Siri kuhusu yule dada yake Stella.
Kafanya nini tena?
Amejenga nyumba pale mtaani. Ile nyumba aliyokuwa anasema ya yule sijui Mwarabu sijui nani.
Eh?
Kumbe ni ya kakake yule kijana Stella.
Wewe usiniambie.
Ndio.
Kwa hiyo anataka kuleta maendeleo kwenye hiki kijiji afu anaficha.
Kweli mkuu.
Na wewe Selina anajua afu na yeye anaficha.
Ndio.
Usijali, tutakomesha. Sawa?
Sawa.
Sawa, asante kwa taarifa. Chawi.
Siri kwanza.
Unajua dhumuni la kuwaita hapa?
Hapana.
Hapana mkuu.
Wewe unajua maana uchawi? Umefanya nini?
Sijafanya kitu mkuu.
Wewe huyu kafanya nini?
Ameficha siri.
Siri?
Wewe sheria za uchawi unazijua uzijui?
Nazijua mkuu.
Ngoja kwanza mkuu, mbona siwaelewi? Siri gani?
Tumesema katika kijiji hiki hatutaki maendeleo. Sio?
Sawa sawa sawa.
Huyu anaficha maendeleo.
Hapana mkuu, mimi sijaficha.
Unabisha? Unataka tukupe adhabu eh?
Hapana mkuu.
Umle nyama.
Ah, mkuu agewe adhabu. Nilisema kabisa hatutaki maendeleo.
Tumesema kwenye kijiji hiki hatutaki maendeleo. Ngoja leo mtu anajenga kwenye kijiji hiki na kati sisi wakubwa wa Kulungwe tupo hatujajenga, hatuna hata vibanda, wao wanajenga.
Ndio mkuu, wewe unajua fika.
Wewe umemwambia nini mkuu?
Wewe unajua fika pale nimemwambia nini? Wewe unajua fika pale mkuu hataki utani.
Kwa hiyo ndo kana nikande, kwa hiyo unataka kula nyama yangu, sio eh?
Sio kandia.
Ehe.
Wewe unajua pale fika. Wewe kwanza nilikwambiaje? Wewe nikubalie ombi langu.
Uniambiaje? Kwa hiyo kisa hivyo ndo maana ukawa umemwambia vile mkuu, si ndo maana yake?
Kwa hiyo unajua pale tupo kazini, siwezi nikakutetea kwa mkuu pale. Unajua pale mkuu.
Basi niteteeni kwa mkuu mwenzio.
Ah.
Niteteeni Momo.
Wewe nikubalie ombi langu hapo. Itakuwa mambo mazuri.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Niteteeni kwa mkuu mwenzenu, mimi nitaisha.
Nikubalie na mimi ombi langu tu hapo.
Kwa hiyo unaniahidi utanitetea?
Yaani nitakutetea ni zaidi na zaidi.
Kweli eh?
Oi, blaza.
Vipi?
Samahani mara moja.
Bila samahani mwanangu, niambie.
Ah, kama kawa.
Fresh.
Naona mambo yanaenda.
Good kabisa.
Ah, bwana nilikuwa na shida.
Shida?
Ah, nilikuwa naulizia kwa Stella, dadangu anaitwa Stella.
Kwa Stella. Ah, yule Stella.
Mm.
Yule mdada fulani mweupe mweupe hivi mweupe mwembamba.
Ya.
Ah, nyumbani kwake pale. Unaona njia ukinyoshe hapo.
Ah, ukinikinyosha iko ile nyumba.
Ile nyumba.
Asante bro.
Poa poa.
Pamoja. Haya maajabu au? Huyu mtoto ana. Ah, simu yenyewe haipatikani. Ah, sijui nitafanyeje.
Na bado tutakukomesha sana. Anajitia sana kelele, anajifanya anajua kuleta sana maendeleo kwenye kijiji chetu.
Kwani nyinyi wakina nani?
Wewe sisi hutujui au?
Ila mkuu, naomba mgandue.
Huyu atabaki hapo hapo. Yesu ajitia sana anajua maendeleo.
Kweli bwana mkuu. Mwache aende, mgandue.
Tamgandua kwa vile nyinyi mmesema. Ila huyu nilikuwa
Kweli.
Mtu mwenyewe anaonekana mlaini kabisa huyo, hana hata
anamstahili adhabu.
Shombe shombe huyo.
kinga, hamjui hata Mwenyezi Mungu.
Namgandua ila niahidi kwamba tutamkomesha. Sawa mkuu.
Sawa mkuu. Ndio. Yeye imeenda. Imeenda kabisa.
Jamani, vipi tena jamani?
Nimeona watu.
Watu gani kakaangu?
Watu. Wachawi. Wachawi.
Pole kakaangu, pole. Kakaangu, pole kakaangu. Ndio kijiji chetu hiki kaka. Mungu wangu jamani, hapo pole kakaangu tena. Jamani kaka. Pole kakaangu, pole kaka, pole. Pole kakaangu, pole. Kijiji hiki jamani, kijiji hiki mbona kipoi jamani, kijiji hiki. Kijiji hiki.
Nilikuja na begi langu lilikuwa na shilingi 500,000. Nimedondoshia njiani.
Siku inavyozidi kwenda, yani kijiji chetu hakizidi kubadilika. Yani kuna yani matatizo yanaingia ingia, yani sielewi mwanangu.
Da, wewe acha tu wewe, hapo kati hapo jiskati hapo. Kuna yule nani yule
Kaka mmoja alitoka kijijini huko huko, si wapi huo.
Yule sister anayekaa pale kaka yake yule.
Da, wewe mwanangu wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hiki kijiji hiki.
Nasikia yani kati kaja hapo juzi kati kakutana mauzauza njiani kibao rafiki yangu.
Nyinyi nyie tuonekeni.
Wewe unaogopa nani wewe?
Au
Bora mkafanya mambo yanayowahusu.
Unapenda mambo yanayoendelea hapa kijijini?
Haya. Haya la mchanga hata alijaja, mimi ngoja niondoke kwanza.
Sasa unaenda wapi? Kidogo kidogo tumemjia anaanza kuogopa. Unaenda wapi ndugu?
Utakuwa mchawi wewe.
Yaani uko muoga kweli yani.
Yanayowahusu.
Hao ndio mshirikina, hao ndio watutesa ni kijiji hiki.
Oya, oya, huyu utakuwa mchawi.
Kama nilivyowaambia, fanyeni yanayowahusu. Mtakuja kuuponza bure. Mtakuja muje mle achuya. Mimi nishawaambia. Mimi ngoja nikatafute gari la mchanga.
Ah, hivi ndio nilikutana naye siku ile njiani
Ile siku tulikutana ambapo umevaa begi mwanangu, umevaa begi mgongoni.
Nilikuwa ndo mimi bwana.
Sawa sawa, niambie mwanangu.
Lakini sasa ile siku ile tulipokutana mimi kuna mambo yalinitokea.
Mambo gani tena mwanangu hayo?
Ni mambo tu ya mauzauza.
Mauzauza?
Yeah, I think wale walikuwa ni wachawi.
Walikutokea na wewe mwanangu?
Sasa walinitesa sana.
Kumbe.
Kiukweli walinitesa. Lakini nimeona kwamba nadhani utaweza ukanisaidia jambo.
ndio Usijali, mimi mambo hayo mimi najua hapa kijijini watu hawapendi maendeleo mwanangu, mimi sikufichi, mimi najua hayo mambo.
Na pia na ndio, lakini najua kuna nyumba yangu nilijenga.
Ndio.
Ipo maeneo ya hapo kati, sio hata Hapa ni kweli.
pale kati pale.
Sasa mimi nilikuwa na shida.
Shida gani mwanangu?
Kama utaweza kunipatia nataka unipeleke
kwa mtaalamu. Umeona huyo mjinga huyo?
Nani?
Huyu hapa.
Baba, si tupo wote hapa, si tupo wawili tena.
Sharuka sasa hivi mpumbavu.
Yaani nani, mimi sijaelewa elewa bado.
Wewe kweli mjini mjini, usijali kesho mimi nitakupeleka.
Kesho eh.
Poa poa,
Basi sawa, mimi nashukuru kama utanisaidia hivyo, maana natumai tupo pamoja.
Kwa tutakutana pale bondeni tulipokutana ile siku.
Au si?
Chawi
Siri kwanza.
Wewe unakuja umeelewa?
Mkuu, mimi nimepita sehemu nikaona watu wanapiga na mimi nikapiga mbili ili nipunguze.
Unajua sheria hiki kikundi hujui?
Mkuu, huyo ndo zake. Kila kikao anakuja amelewa.
Uongo, mimi ndo zangu leo moja tu, mimi nimepiga moja tu mkuu.
Haya, amepiga moja ndo alewe kama hivyo.
Hamna sasa akili.
Tutakuachisha uchawi.
Mkiniachisha mimi naenda kulopoka siri
Kavi tumle nyama.
Mimi
Achana naye. Unajua dhumuni ya kuwaita kwenye kikundi hiki?
Hapana mkuu.
Wewe hebu tuambie.
Mkuu, kuzunguka zunguka nimekutana yule kijana tuliomgandisha siku ile.
Ehe, kafanya nini?
Amepata rafiki.
Rafiki gani huyo?
Na huyo rafiki anataka ampeleke kwa mganga. Ndio.
Mkubwa tunaangamia.
Cha kufanya na toka mwanzo tumesema kwamba yule mkaka hatoishi kwenye nyumba yake, sawa?
Ndio mkuu.